Mtandao ambao una deal na kuuza movie mtandaoni Netflix, inawezekana wakawa wanajua kabisa Diamond Platnumz pamoja na Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady ni watu ambao wameonekana kujaliwa kuwa na mvuto mkubwa sana kwenye upande wa biashara ya burudani kutoka nyumbani Tanzania. Unashangaaje sasa kutangaza kwamba watakuwepo kwenye reality show ambayo itaonyeshwa kupitia Netflix? Kupitia Netflix XA wameweza kushare hatari hiyo, na katika hoja ya mastaa ambapo wameonekana miongoni mwao ni star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz na mama watoto wake Zari the Boss Lady, ila kuna mgagamizo kidogo wa hashtag hii Young Famous and African katika kila ambacho kinaonekana kuweza kupigia mstari kwa mazingira makubwa zaidi na zaidi. So Young Famous and African coming to Netflix, up to the air, Diamond Platnumz pamoja na Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady. Inawezekana hii ilikuwa ni moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo mashabiki wa Diamond Platnumz pamoja na Zari kama walikuwa wanasubiri kwa hamu kubwa sana hii movement ambayo hatimaye unaweza ukasema kama imekuwa hivi, si ndio? Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ni miongoni mwa mastaa ambao wametajwa kuonekana kwenye reality show iliyopewa jina la Young Famous and African inayotarajiwa kuanza kuonekana mwakani kwenye mtandao maarufu duniani wa mchakato wa uuzaji wa movie wa Netflix. Zari amethibitisha hilo kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram na kwa kuandika ujumbe ufuatao, anasema: "Born in Uganda, flourishing in Mzansi, now we are taking over. Netflix, see me bossing it up on Netflix SA and Niger One Netflix, first ever African reality show coming soon." Aka hashtag Young Famous and African. Then Diamond Platnumz pia naye amethibitisha kwa kuandika ujumbe ufuatao kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Anasema, "From Tandale to the world, go behind the scene of what is takes to the be African icon to the world with Netflix SA and Niger One Netflix, first African reality TV show featuring your one and only Simba. You don't want to miss this. Young Famous African." Aka hashtag Wasafi, aka hashtag Swahili Nation, WCB for life. Then Diamond Platnumz ni kama ameangusha gea kwenye comment section, sehemu ya kile ambacho kilikuwa kinaonekana kuweza kusubiriwa kwa mazingira makubwa zaidi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Hii ni moja kati ya stories kubwa sana kwenye game kwa sababu zimeonekana kuchukua nafasi yake katika siku ambayo mashabiki na wapenzi wengi wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz inawezekana wakawa na shauku kubwa sana ya kuweza kumuona mwamba akiwa ni miongoni mwa washikaji ambao wataonekana kwenye mtandao wa Netflix Africa. So hiyo ni moja kati ya stories ambazo zimeendelea kujitokeza katika siku ya leo. Tafsiri yake, Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wataonekana rasmi mwakani kwenye Netflix Africa, na hii itakuja inakuwa kama ishara kubwa sana kukua pia kwa game na mazingira ambayo anamuonesha Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Ikumbukwe Idris Sultan alikuwa ni miongoni mwa wasanii kutoka Kibongo ambao walionekana kuweza kutengeneza mazingira ya kuonekana kwenye Netflix kutokana na ile filamu yake ambayo alikuwa ameitengeneza, lakini kwa bahati mbaya haikuweza kwenda viral sana, na masuala ya copyright ndo ambayo ilisababisha ikafikia hadi hatua ya kuweza kuondolewa katika mtandao wa Netflix Africa. Kuna msanii mmoja ambaye aliclaim masuala ya copyright na stuff, kile ambacho kionekana kuweza kuondoa. Hii ni moja kati ya stories kubwa sana na inabidi uweze kuipokea wewe ambao unaitizama Rare About Now kupitia kwenye YouTube. Hebu niachie maoni yako hapo chini, umepokeaje taarifa hii ya Diamond Platnumz pamoja na Zari kuonekana kwa pamoja kwenye Netflix mwakani 2022? Mimi naitwa Mpapuki na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.